Na ubwela ni ubaya, yaani umafia umafia, alafu ubaya ule ule umerudi.
Ubaya umerudi.
Sisi tunasubia tarehe 8 tu.
Kwanza tuanze na ya leo tarehe 8, si bado?
Lazima uiwekee kwanza, yaani hii ya leo inawakilisha mpaka tarehe 8.
Ubaya umerudi.
Yaani ubaya umerudi, wote wanautaka basi wasubiri tarehe 8. Tutafanya makubwa na wanasimba hawatoamini kwamba Simba hii ya msimu huu, Simba ya vijana, Simba ya watoto damu changa, leo hii imekuwa Simba ya Spain. Hii Simba inampiga yoyote yule. Wewe hata kama ukiwa unajidai wewe ukinipiga basi ujue na mimi nakupiga tu.
Eti wenyewe wanawaita Serengeti Boys.
Nani Serengeti Boys?
Tuliongea na shetani wa Yanga na mashabiki wa Yanga tunasema kwamba hii ni Serengeti Boys.
Ni nani? Hakuna Serengeti Boys hapa. Yaani hii ni Simba Sports Club. Atakaye kuja vibaya sisi tunakula naye sahani moja. Atakaye kuja vizuri kwa kutuheshimu basi na sisi tutamheshimu.
Tunajua leo tunaenda kuishuhudia Simba kwa mara ya kwanza kuelekea msimu mpya dhidi ya APR ya Rwanda, na tunaenda kuviona vifaa. Kipa Mohamed Kamara ametambulishwa, pia wakina Jean Charles Ahoua, wakina Joshua Mutale.
Yeah.
Tutegemee nini kwenye mechi ya leo?
Tusemegee kwamba ni makubwa yatafanyika katika siku hii ya leo, siku ya kilele cha mnyama Simba, na pia vile vile mashabiki wakae tayari kwa mchezo huu wa leo ili waweze kujua kwamba uongozi wa Simba Sports Club umeamuru kufanya makubwa. Bosi Mo Dewji amefanya makubwa na uongozi ambao uliobadilishwa. Kiukweli Mwenyezi Mungu awabariki, na mpaka imefikia hamasa hii mashabiki wameitikia kwa wingi na wamekuja wamefurika, na uwanja sasa umejaa na watu wengine wapo katika uwanja wa shamba la bibi.
Simba amekuwa na chaguo lipi ambalo ameliongeza jana majira ya saa 4 asubuhi? Huyu ni Musa Kamara. Je, ujio wa Musa Kamara unakwenda kumpunguza Ayubu Lakred golini au unakwenda kumpunguza mchezaji mmoja hapo mbele kule safu ya mbele ya ushambuliaji, nikiwa namaanisha kwamba Andre Onana ama Fred Kouablan?
Katika hayo mimi nasema kwamba ni Ayubu. Ayubu anaweza pale, golikipa mpya anaweza akachukua nafasi ya Ayubu Lakred.
Vipi kama akichukua nafasi ya Ayubu Lakred alafu akacheza chini ya kiwango na ikiwa tayari nafasi ya magolikipa ni adimu ndani ya Simba, na Ayubu akipona anakwenda kwa performance nzuri, imeshamtoa kwenye mfumo wa usajili, hii itakaaje ndani ya timu?
Kwanza Simba huwa siku zote katika usajili hawabahatishi. Simba wakishamuona mchezaji huyu anafaa kuja kuichezea Simba Sports Club, basi huyo anafaa na atapambana kwa 100% kuipigania Simba kuifikisha pale mashabiki wanapohitaji.
Kamshange, mlitangaza sold out siku mbili kabla ya tukio, na tunajua leo kutakuwa na burudani ya wasanii mbalimbali. King Kiba, Chino Wanaman, Joh Makini. Pia kuna msanii Dulla Makabila, mmeonekana mkimbia. Leo akitumbuiza utaruka?
Mimi nasema hii siku ya leo ni furaha. Yaani furaha ya leo, hata aje mtu yoyote ambaye ni mlevi akiwa amepanda juu ya stage pale anatumbuiza. Sisi kwetu sisi ni furaha, mashabiki wa Simba. Sisi yoyote atakayepanda juu ya stage ndio anaiburudisha Simba Sports Club. Sisi hatuwezi kubagua.
Mlionyesha nia ya kumhitaji siku ya leo Juma Magoma kwa ajili ya kunogesha siku yenu.
Mama
Je, hii imekaaje?
wapo?
Mmefanikiwa kumpata Magoma ama mmeshindwa kuendana na dau lake analolihitaji na vipengele vyake alivyoviweka, ikiwemo cha kwanza kuvaa jezi ya Yanga kama mnamhitaji aje siku ya leo?
Unajua siku zote hiyo inaitwa kwamba ni surprise. Surprise nyingi huwa zitafanyika katika uwanja Benjamin Mkapa. Baada sasa ikiwa ndio matarajio ya mechi inakaribia, hapo ndio utaona sasa kuna kitu gani ndani ya pazia.
Bwana Kamshange, leo tutegemee magoli mangapi?
Yaani siku zote Simba mnyama huwezi yani kumpangia kwamba Simba atashinda goli ngapi. Simba anapokuona wewe kwake amekufaa, basi wewe yupo pamoja na wewe, atakula nyama vile atakavyo mudu yeye. Kwa hiyo Simba leo anampiga mtu goli zozote zile, iwe ni 3 ni 2, Simba huwezi kumpangia.
Kwa tuseme kwa
Na machaguo mengi ambayo umeingiza ndani ya msimu kwa ajili ya msimu wa 2025. Je, kwenye hayo machaguo ambayo umeingiza, wewe unategemea kumuona mchezaji gani ambaye atakayecheza vizuri na inawezekana akarudisha kwenye furaha ile ambayo alikuwa anawapa Chama kabla hajaondoka ndani ya Simba?
Wachezaji wote ni wazuri na tuna hamu ya kuwaona performance zao, fitness zao, ili kutupa sisi mashabiki ile hamasa kwamba je, sasa hivi Simba sasa imekuwa wote wachezaji ni wazuri, wamesajiliwa, muonekano wao mzuri, damu changa, na unavyoona mpaka sasa hawa wanaambiwa kina Chama, Chama ni mtoto kwa Simba Sports Club huyo. Wengineo pia waliotoka Simba kuelekea Sehemu nyingine. Hao ni watoto. Simba ni kubwa, utaiacha Simba kama ilivyo.
Kwa msimu huu tunaenda kwamba ubaya ubwela, ubwela ubaya.
Yaani ubaya ubwela na ubwela ni ubaya. Tukutane tarehe 8 na leo ikiwa ni Simba Day. Tarehe 8 tuna jambo letu.
Wananchi wanasema kesho utafika mapema sana kusafisha uwanja.
Nani?
Wananchi wanasema kesho utafika mapema sana kusafisha uwanja.
Hayo ni majukumu yao.